Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Eno ile dawa eno ukitumikisha hii hapa, basi yote ukipita banasikia harufu kama vile uko vingine tabashi manyele lawrence batafikiri uko mtoto wefa hivi ujaribu.
Buzila. Wanaonja kanwa.
We one chunga uone. Unaona iko aje?
Ya miromo tabaya.
Lambula minyanga lamba ino.
Wajukuu kama hawa ni wajukuu ambao wanawafanya bibi zao, mabibi zao yani watate ba oo, yani wanafanya bibi zao waweze kuishi miaka mingi sana, kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wanawatania muda mrefu, mara bibi mara hivi mara hivi mara hivi. Lakini kama tunavyojua kabisa kwa Afrika ni kawaida mjukuu kutania na bibi yake. Sasa hii clip mimi nimekutana nayo Facebook kule, nimekutana nayo kwenye page moja hivi ambao sitaki kuitaja. Nikamsikia huyu dada anavyomdanganya bibi yake kwamba ukilamba au ukijipaka haya mafuta, na hisi ni perfume ile, ukiwa unanukia hii harufu watu hawatakuona, watu watajua wewe ni mtoto mdogo. Ni kitu ambacho binafsi kimenifurahisha, lakini pia yule bibi akapokea akasema kwamba ni kweli kweli kabisa hii inakuwaje? Sasa mimi yale maisha nimeyapenda na ninapendaga sana. Yaani mzee ukitaka aishi ya survive, usimtese, usimvae, ishi naye maisha mnacheka cheka tu, akikwambia hivi au ukimwambia hivi basi anafanya hivi. Kwa hiyo mimi nimependa sana yale maisha ya yule binti na nimefurahi sana, na yule bibi pia ni mtu ambaye anaonekana ni bibi ambaye aishazoea utani wa wajukuu zake, wa huyo mjukuu wake ambaye alikuwa anamtania, na umeona kabisa pale ye mwenyewe alivyoambiwa fungua mdomo, amefungua mdomo, amempulizia. Sasa mbona akasema mbona midomoni haujanipakia? Ina maana alikuwa anataka apakwe na mdomo ang'ae na vitu kama hizo. Kwa hiyo ile hali mimi nimetokea kuipenda sana, na huo ni mfano ambao watu wengi tunatakiwa kuiga, kwa sababu sasa hivi mama zetu au baba zetu au watu tu yani hawafikii ule umri mkubwa sana kutokana na stress, mambo ni mengi, kichwa kinakuwa kimejam, magonjwa ambayo hayafahamiki yanatoka wapi, na hiyo ni moja wapo inaweza ikachangia mzee akawahi kufariki. Sasa ushauri ama kitu ambacho natamani watu wakizingatie ni hichi ambacho huyu dada yetu amekifanya. Umeona kabisa anamtania bibi yake, anacheka naye, wanaishi kwa furaha kabisa, yani hakuna shida yoyote ambayo mtu anaweza akawa nayo. Hata kama wanasema kuna ile mikwaruzano, wanaweza wakachukizana, wakauziana, lakini mwisho wa siku tena watacheka tu, kwa sababu ni watu ambao wamezoea kuchekeshana au kufurahishana kila muda kila muda kila muda, unakuta inakuwa ni poa sana. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa. Kama una bibi yako nyumbani kwenu na wewe unamfanyiaga hivyo, basi wewe ni kijana mzuri sana. Lakini kama ni kijana ambaye wewe siku zote ni unamsumbua bibi yako tu, unamsema sema, unafanya nini, sijui haka bibi kafe tu, sijui kafanyeje, inakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo tujifunze kwamba tunatakiwa tuwafurahishe wazee na wenyewe wajione bado wanaweza kusurvive, wanaweza kuishi sana, kwa sababu sisi ndo tunaweza kuwapa faraja. Tukiishi nao kwa kuwasema sema, mara kuwasimanga, yani masimango yakiwa mengi, basi mimi naamini kabisa inawasababishia na wenyewe kujiombea kifo mapema sana, kwamba ni bora afe, ni bora apumzike, kwa sababu pia anajiona wakati wake umeshapita, anawasumbua hao ambao wapo kwenye generation yao. Kwa hiyo hivyo yani tujitahidi tu, kama una bibi nyumbani kwenu, kama una nani, yani una babu, una bibi, una mtu ambaye amesha kuwa mkubwa sana, amesha ni age go, unatakiwa ujitahidi uanze kumchekesha chekesha babu, mara hivi, mara umemletea kizawadi, mara umempa hichi, mara umefanya nini, ili kwamba babu akae na furaha. Mimi binafsi yangu nimempenda sana huyu dada na nimependa sana hichi kitu ambacho Amekifanya, nimevutiwa nacho sana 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 sana. Lakini utakuta kuna madada wengine yani wenyewe wapo tu, yani mara ameenda huku amechukia, mara ameenda huku chukia, mara haelewi, yani kila muda ni kumsema bibi yake, kila muda ni kumsema bibi yake, kila muda yeye ni yeye tu na bibi yake. Ile sio vizuri. Hii iende kwa akina mama, akina baba wote ambao still wana babu zao, still wana bibi zao na wanaishi nao kwa ubaya, wajifunze kwamba kuna uwezekano wa kuishi na watu vizuri tena kwa amani kabisa, bila shida yoyote sana. Nimependezwa na hiyo video na iko kwenye Facebook tayari, kwa ule utakutana nayo, lakini mimi pia nitakuwekea hapa na uweze kusema na wewe, je, hichi kitu ambacho anakifanya huyu binti na wewe nyumbani kwenu unamfanyiaga bibi au babu yako? Unamfanyiaga mtu gani nyumbani kwenu vitu kaa hizi? Basi utuambie hapo sehemu ya comment ili na sisi tuweze kujua, lakini pia utashare kwa rafiki yako na yeye asikie ujumbe huu, asikie message hii, aweze kumuona huyo bibi pia the way alivyokuwa na furaha na vitu kama hizo. Mimi naitwaga Fadhili K Max Fizo Mtebwa, lakini nafahamika kama Mtu na Nusu. Nilikuwa na Dani. Hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi kwa taarifa.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.